Sura zilizokunjuka, naona kucheka, kufurahiana. Nawaambieni wananchi, mimi nimetoka kwenye madhehebu mbalimbali, sijawahi kuona kiongozi hayupo alafu hapo mahali pana furaha ya kiwango cha juu, pana adabu ya kiwango cha juu. Sijaona kitu cha aina hiyo, sijaona. Lakini hii namna ambayo mko naishi, kuna kitu ambacho sasa kimegeuka. Sio dini kama dini, ni aina ya maisha, yaani ni aina bora ya maisha, ni namna bora ya kuendesha maisha ambayo yanamfaa mwanadamu aliye nchi yoyote, aliye mkoa wowote, aliye kwenye tamaduni za aina yoyote. Mungu awabariki sana, na sijajua wakati mwingine mnapenda tu kutusikia, lakini huwa tunaona mnaokuwa hapo na walimu na wahubiri wanaokuwa hapo huwa wanakuwa kwenye flow kubwa sana ya kuleta uamsho mkubwa kwenye mioyo. Wakati mwingine tunaonaga kuliko sisi ambao tunakuwa katika mazingira kama haya, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine mnaweza mkawa mnaona tunakatisha kuongea, hatutaki kuongea muda mrefu, kwa sababu hata sisi tukikaa hapa tunaona injili inayoendelea, namna watu wanavyopokea, nasema ile si iendelee tu hiyo, iendelee tu hiyo. Lakini anyway, pengine tu jambo moja la maandiko ni kwamba kama mahubiri ya mchungaji wetu Alune ambavyo yameendelea, na simuone rafiki yangu hapo. Sawa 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 sawa, mchungaji, nimekuona, nimekuona mchungaji, nimekuona, usipate shida. Nisikuinue mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa sana wa kuheshimika, hutakiwi kuinuliwa kwenye kiti ulipokuwa umekaa. Lakini kama fundisho ambavyo limeendelea la maombi inaweza kubadili upepo, na Mary hapa anajaribu kukazia na wengine ameendelea kukazia, na mimi nishiriki sehemu kwamba upepo unaobadili hautoki tu upepo mzuri kuja mbaya, hautoki tu upepo mbaya kuja mzuri. Unaweza kutoka upepo mzuri na ukaja mbaya zaidi, na ni maombi hayo hayo yameubadili upepo. Kimsingi, hata kama tunataka ukombozi utokee, kitu kipya kizaliwe. Nadhani wote tunafahamu mtoto anapozaliwa pana kuhangaika kwa mama mjamzito kwa miezi 9, mahangaiko magumu sana. Lakini ule wakati wa mwisho kabisa, wakati wa mwisho kabisa, sasa mtoto anataka kutokea, kitu kipya kinaenda kutokea, upepo huwa unabadilika sasa pale. Maombi pale yanaleta mabadiliko ya upepo. Panakuwa na jambo gumu sana ambao ni roho mkononi kwa mama mjamzito na watu walio karibu naye. Inakuwa ni roho mkononi ambayo hicho kitu kipya kikitokea, basi kila mmoja anakuwa amefika mara hata pengine ameshalaani hata kwamba hicho kitu naomba hata kisitokee kabisa kuliko hiki ambacho nakifesi hapa kwamba kinaenda kutokea. Nadhani akina mama na vijana ambao wamekaa karibu na akina mama ambao walijifungua wanafahamu hii kwamba akina mama wanapozaa, wakati wa kuzaa ule, mara nyingi wapo ambao wanasema yani hata mtoto sina haja naye, hata kama alimtarajia kiasi gani, hata kama alimuhitaji kiasi gani. Nakumbuka binti mmoja, dada mmoja kwetu kule alikuwa anaitwa Sioni, alipata mimba katika mazingira ya kutokujua, Baadaye anapojifungua akaanza kujirusha na panda juu, anarusha, anajirusha, anasema mimi niliambiwaga watoto wanaokota chini ya jiwe, kumbe watoto ndo hivi, kama ndo hivi simtaki tena hata huyu mtoto, simtaki tena. Akawa mahali kwenye ngazi anajirusha chini mpaka mtoto anakuja kujifungua, mtoto alikuwa ameshakufa. Lakini yule Sioni akasema ukweli, watoto kama wanapatikana hivi, mtu aliyekufa sawa, na sihitaji tena huyo mtoto aje nije niwe naye, sihitaji tena. Kwa hivyo tunaendelea kuomba, pengine tunataka sasa mtoto azaliwe haraka, na mwisho wa siku tunaingia kwenye uchungu ambao tunaahirisha kwamba hey, basi asizaliwe, mwache tu apumzike, abaki huko huko, huu uchungu ukome. Kwa hiyo nipate kushare kwamba maombi yanaweza kubadilisha upepo. Tufahamu pengine upepo unavyobadilika ni kitu kipya kinazaliwa, na kama kuna kipya kinazaliwa, huenda kunaweza kukawa na tukio jipya pia, ambayo maombi hayo, kwa sababu maombi tumesema ni yana convert wakati, yanaleta tukio la mwaka kesho lifanyike leo, tukio la miaka 1000 baadaye lifanyike leo. Wakati tunavyoweza kuomba sana, huenda upepo huo unaweza ukabadilika, unaweza ukaleta ugumu mkubwa sana. Lakini kwa vyovyote vile utakayejaliwa kuomba, Mungu akupe neema ya kuomba kwa nguvu zaidi katika hali yoyote ambayo tutakuwa tukiiface, hali yoyote tutakayokuwa tukikutana nayo, na tukariri kabisa ukweli wa fundisho hilo kwamba maombi hubadili upepo, na ya kwamba yanaweza akabadili ukaja mbaya zaidi, kubwa zaidi, gumu zaidi, wa kisulisuli kama ule wa Elia unaopasua miamba na Mungu akawa hayumo. Ni Mungu anatokea, upepo unapasua miamba, lakini Mungu hayumo. Kuna wakati mwingine ulikuja upepo, Mungu akawemo, watu wakasema, Musa, ongeaga na Mungu, tumegundua ni mwenye nguvu sana, ongeaga naye mwenyewe. Kwa hiyo upepo wa aina yoyote ama upepo ule wa Elia kwenye kile kitabu cha Wafalme ulikuwa ni maandalizi ya kwamba Mungu yuko pale. Lakini ni upepo ambao ulimkuta mtu mwenye uelewa mzuri. Yalimkuta mtu mwenye uelewa mzuri. Upepo unapasua miamba, una radi inapasua miamba. Kujua kwamba Mungu, kwa sababu mimi na wewe nadhani eneo hilo la maombi, mimi najua mimi na wewe tungekimbia pale. Inawezekana kabisa tungekimbia pale. Nataka nione hilo andiko, niweze kulisoma hilo andiko. Naomba mkiliona hapo mnitajie. Falme ya Kwanza ngapi? 19 mstari wa ngapi? Mstari wa 11, si ndio? Falme 19 mstari wa 11. Sasa nasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Tazama Bwana akapita, sio shetani akapita. Hapo ndo ameomba maombi Mungu atokee, sio shetani akapita. Na tazama Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo ule sasa, na baada ya upepo ule tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika tetemeko la nchi hiyo. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Sasa jambo ambalo nimetaka tushare hapa ni kwamba amesimama ni mbele za Bwana, anayepita ni Bwana, lakini Bwana hayumo.
Swala ni kwamba anayepita ni Bwana, lakini lile jambo ufafanuzi wa jambo ambalo sasa Elia atachukua hatua gani, ule ndo pale Mungu kuna vitu ambavyo kuna introduction anazopeleka kwa Elia kwamba hivi ndo nakuja hivi. Yaani yule alikuwa ni Bwana kwenye upepo ule wa kwanza alikuwa ni Bwana, kwenye tetemeko alikuwa ni Bwana, kwenye moto alikuwa ni Bwana, lakini zilikuwa ni introduction ya ninavyokuja kuongea na wewe, au ndo washenga hivyo nakuja hivyo hivyo nakuja. Sasa mimi na wewe, Bwana atakapokuwa anakuja kusema na sisi na kufanya jambo, akija na hizi staili sasa tumemuomba eti Baba John hapo aje na moto moto kabisa, aje na moto, upepo unapasua miamba. Mimi na wewe nadhani maombi yetu tunaweza tukaona ni ya kishetani na tunayemuomba ni shetani, na huyu shetani ametusikia na kuna kitu anataka kutuumiza kweli kweli. Kwa nadhani hapo kwenye maombi tunaweza tukakimbia na kuyalaani sana hayo maombi, lakini ukweli ni kwamba hao ni washenga wanaonyesha Bwana anakuja nyuma. Kwa hiyo naomba sana katika kuomba kwetu, kwa tukiomba Mungu anapotuma washenga kama hii hali tunayoendelea nayo, basi tuendelee kuomba tuwe tunajua inawezekana kabisa yupo nyuma, anakuja na sauti nyororo tulivu itakayotoa maelekezo ya Elia ufanye nini ama sisi tufanye nini, kwa sababu ya nyakati, wakati na mustakabali wa nini kitakuwepo maishani mwetu, sawa na lengo lake la milele kutufanya tuwemo duniani. Mungu awabariki sana. Nitakuwa na shaka kidogo, kwa sababu kama nilivyoambia, natamani sana hata mimi niwe ninapata chochote, kwa sababu hapo pana hamasa kubwa sana. Nikaribishe mama mchungaji hapa, watu wa rohoni sana hawa ambao tunataka tumege chochote kutoka kwao.
Ah, Bwana. Ah, chuma chuma, mnanipata vizuri eh?
Maiki mnazima zote jamani, maiki hiyo inakuwa oni, hiyo inakuwa oni.
Eh, maiki ya Baba Mwangosi wange nakuwa okay.
Eh.
Ah, nashukuru Mungu sana. Kuna kitu ameelezea mzee hapa, nimekielewa sana unaposema kwamba kwenye ule upepo au kwenye ule moto Bwana hakuwemo, lakini Bwana alikuwemo, ilikuwa ndo intro. Nimeelewa sana hapo kwamba vinaweza vikatokea vitu vizito na vikubwa kwenye maisha yetu tukakata tamaa ya kuomba tukijua Bwana hayumo, kumbe yuko nyuma anakuja. Kwa hiyo yako mazingira mengi ambayo yanaweza katuvunja moyo, matukio mengi makubwa kama yakatuvunja moyo, lakini tunaisubiria sauti ya mzee wa siku hata katika maumivu. Nimeona Mary hapo amefundisha kwa ustadi sana kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ukishaujua upande mmoja, usipoujua upande mwingine wa pili, imani inakuwaga juu, lakini ukishaujua upande wa pili unakuchekecha wote huku huku, unajikuta kabisa lazima uwe mwalimu mzuri. Kwa hiyo Mungu ambariki sana sana sana, na amesema mzee hapa kwamba kuna hamasa ambayo inatokea hapo. Nimefurahi ulivyomwelekeza Andrew, babangu Andrew hapo leo alikuwa haja ila mimi nilipokuwepo alikuwa mwendo kasi, alinikimbiza kweli. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mwalimu kuendelea kuwafundisha na kusimamiana pia kwa hamasa na kicheko. Mithali sura ya 22 mstari wa 7. Mithali sura ya 22 na mstari wa 7 unasema kwamba Zaburi, sorry, sio Mithali, Zaburi.
Inasema kwamba wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa, sema umtegemee Bwana na amponye na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Nazungumza kashfa nyingi ambazo tunazipitia na watu wanaweza kawa wanaongea kwa wakati kama huu tulionao, kwa sababu ni wakati ambao unakuta mpaka wanadamu wanakuwa na sauti tu za kutosha. Saizi kama Mbarikiwa naye amekimbia bwana, amekimbia. Alikuwa anataka kufa. Kwa hiyo unaangalia mazingira, unasema kwamba sisi kufa tuko tayari, ila hawezi kutoka kwenda barabarani kugongwa na gari kwa sababu unataka kufa. Yako mazingira kwamba siwezi nikaogopa kufa kwa sababu ya kukataza ubaya. Ubaya nitakataza na nitaendelea kuusema vibaya, kwa sababu shetani analeta matisho ili tuache kuzungumza mema. Anataka tuendelee kuupamba ubaya, ndio maana analeta vitisho. Watu ukisema tuko tayari kufa, ina maana niko tayari kubadilishana maisha yangu mimi na huu wema, ila sio kwamba nitaondoka hapa naenda barabarani nikagongwe na pikipiki au nikagongwe na gari. Tunaposema tuko tayari kufa, si kwamba ndani vidonge vyenyewe vipo. Tukiwa tayari kufa tunaweza tukavichukua hata hivyo vidonge tukanywa, lakini unakuta kwa nini hatuchukui vidonge tukanywa? Kuna mazingira mengine Mungu akikwambia unaondoka, kwa sababu ukisema siondoki na ukafa, unakuta hiyo yote inakuwa ni mikononi mwako. Ndio maana nilizungumza siku ile nikasema kwamba tunaomba ili kusikia sauti sahihi itakayotuongoza kufanya kwa usahihi. Kwa hiyo mimi nasema katika mazingira haya mengi tulionayo, magumu, mabaya, basi wote wanaotuona watacheka na watatikisa vichwa, wengine watafyonya kwamba Mungu wenu yuko wapi, lakini ni heri watikise vichwa kwa sababu tunamwabudu Mungu, kwa sababu hata wanaokunywa pombe hata sisi tunatikisa vichwa. Hakuna mahali ambako hatuwaonei huruma. Wao wanatuonea huruma na sisi tunawaonea huruma. Kwa hiyo ni heri nikaonewa huruma nikiwa natafuta kufanya jambo lililo jema kuliko nikawa naonewa huruma huku nikiwa nafanya jambo lililo baya. Basi Mungu awabariki sana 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 kwa ibada hii. Nafikiri tuko hapa waumini na wangoja baba zetu na mama zetu, muendelee kufundisha. Tumekaa chini na tupo chini ya miguu yenu, tuendelee kupata hekima kutoka kwa Mungu. Mtumishi Petro hapo, Mungu akubariki sana, na watumishi hapo kina mtumishi Zawadi Mwaibako, Mungu awabariki sana kwa kujitoa. Nikitaja wachache, sio kwamba si wote, naweza nikataja wote, lakini nataja tu kwa niaba. Baba Mwangosi, mwanaharakati huyo, nimetamani kumsikia siku kimpanga utaniambia ili nimsikie kidogo. Mwanafalsafa, nafikiri umenipata vizuri. Amina baba.